Season.
Na majira yako na wakati iko wapi?
My first time and season
Nyakati yake ya kwanza na majira katika huduma
in ministry was actually to teach children.
ilikuwa yeye kuwafundisha watoto.
I wasn't even a born-again Christian at the time,
Wakati ule alikuwa hata ni Mkristo ambaye hajazaliwa mara ya pili.
but nevertheless, it was a training ground
Lakini hata hivyo ilikuwa ni kiwanda cha kufundishwa
for the ministry that the Lord had for me.
kwa sababu ya huduma ambayo Bwana alikuwa nao kwa ajili yake.
I taught little ones.
Aliwafundisha wale wadogo,
I taught primary group,
akafundisha wale wa shule ya msingi na hata wale wa shule ya upili ya watoto wadogo.
junior high, and that was my ministry before I knew Jesus.
Na hiyo ilikuwa huduma wake kabla hajamjua Yesu.
When I became to know Jesus,
Wakati alipofika sasa kumjua Yesu,
the Lord had me start a Bible study
Bwana alimwezesha aanze kuanzisha chuo cha kujifundisha Biblia.
in my workplace.
Na hata mahali pake pa kazi
We met every day
walikutana kila siku
at our lunchtime,
wakati wa maamkuli ya mchana,
and I led many of church people
na alijifundisha watu wengi wa kanisa,
to the baptism of the Holy Ghost.
akawaongoza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
How many of you are baptized in the Holy Ghost?
Ni wangapi wetu tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu?
Okay, you know what that means. You're full of power.
Unajua nini hiyo inamaanisha nini? Umejazwa nguvu.
And when you have that power of the Holy Ghost,
Na unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
you can do everything that God has called you to do.
unaweza fanya chochote ambacho Bwana amekuita ufanye.
And so there are different times and seasons that you will be going through as you live out your life on this planet.
Kwa hivyo kuna majira na nyakati tofauti ambayo utakuwa unayapitia unapoishi maisha yako ya hii sayari.
After I started I had this Bible study,
Wakati alianzisha kule kujifunza Biblia,
I joined a women's group.
akajiunga na kikundi cha wamama, na katika kikundi hiki cha wadada
And in this women's group, I was the only white lady.
alikuwa tu yeye peke yake ndiyo mzungu.
I was with what we call African Americans.
Alikuwa na wale wa Afrika Amerikani ama wale Black Americans.
And the ministry we had there
Na huduma ambao walikuwa nao kule
was with the prostitutes of the city.
ilikuwa imejaa makahaba wa mji.
How many of you know that the people that are not accepted by most everybody,
Je, ni wangapi tunajua watu ambao karibu kila wakati hawakubaliki na mtu yoyote yule,
especially the church,
haswa kanisa?
they need Jesus.
Hao wanamhitaji Yesu.
These ladies need Jesus.
Hao mabinti wanahitaji Yesu.
They were not just prostitutes.
Hawatafanya tu ukahaba,
They were addicts,
wamekuwa waraibu wa ukahaba.
drug addicts.
Walikuwa pia wanavuta ama na uraibu wa madawa ya kulevya.
The one girl in particular
Na mmoja haswa
was called Sunshine.
aliitwa Sunshine.
That was her street name.
Hiyo ilikuwa jina lake la mitaani.
She had been on drugs,
Alikuwa amefungwa na uraibu,
but at one of our meetings,
lakini katika mmoja wa mikutano yao,
she decided to get saved.
Amen, akaamua kuokoka.
I went to pick her up for church the next Sunday.
Jumapili iliyofuata alienda kumchukua ili waende kanisani.
She was so proud of herself.
Alikuwa anajivunia mwenyewe.
She hadn't had a hit. And what that means, she didn't have drugs
Hiyo inamaanisha kwamba hakukuwa anavuta madawa yale tena.
since Thursday evening.
Kuanzia Alhamisi jioni,
After that Sunday, I don't know what happened to her,
baada ya Jumapili ile, sijui nini kilimtukia,
but she heard the word of God,
lakini alisikia neno la Mungu.
and I believe that the Lord
Na ninaamini ya kwamba Bwana
actually found and called her to him.
hakika alimpata na kumwita aje kwake.
I have to believe that because the word of God says
Ilinipasa niamini hayo kwa sababu neno la Mungu linasema,
that when you call upon the name of the Lord, you will be saved.
amen, uitapo jina la Bwana nawe utaokolewa.
And I believe she got enough of the Word of God
Na ninaamini ya kwamba alipata mapenzi ya Mungu,
that when she was in trouble,
na wakati alikuwa taabani akaliitia jina la Bwana katika maisha yake.
she called upon the name of the Lord and God saved. I have to believe that.
Nilipaswa niamini hayo,
We have to believe that about people.
lakini lazima tuamini hayo kuhusu watu.
After that season of my life,
Baada ya majira hayo katika maisha yake,
the Lord called me into ministry as a pastor.
Mungu akamuita katika huduma kama mchungaji.
I never thought I'd ever be a pastor.
Hakuwahi fikiria kwamba siku moja atakuwa mchungaji,
I never wanted to become one.
na hata hakutaka kuwa mchungaji.
But the Lord called me into that season.
Lakini Bwana akamuita katika majira hayo, na katika majira hayo
And in that season, He gave me an inner city church.
akampa kanisa kule mjini.
And yes, an inner city church
Kanisa la kule mjini
means that you're in a neighborhood
maanisha kwamba uko katika ujirani
where there are drugs and prostitution.
ambapo kuna watu wa uraibu wa madawa ya kulevya na ukahaba.
In fact, one of our members
Mmoja wa washirika wao
who was a drug dealer
ambaye alikuwa mwaguzi wa madawa ya kulevya
brought in a tithe and offering of $200
akaleta fungu la 10 sadaka ya $200
from selling his drugs.
kutokana na uuzaji wa madawa yake ya kulevya.
And you might say, well, why did you receive that money?
Na unaweza sema mbona ukapokea pesa hizo?
Because he was giving it to the Lord from his heart,
Kwa sababu alikuwa anampa Mungu kutoka kwa moyo wake,
even though he was still living in sin.
hata kama bado alikuwa anaishi dhambi.
You know, the Word of God says that we all fall short of the glory of God.
Unajua neno la Mungu linatuambia
We sin and fall short of the glory of God.
sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mungu.
But when we become Christians,
Lakini wakati tunapofanyika Wakristo,
we try not to sin. Amen.
tunajaribu sana tusitende dhambi.
We try to live our lives for Christ.
Tunajaribu sana tuishi maisha yetu kwa ajili ya Kristo.
I want to tell you today, this young man
Nataka kutuambia leo, huyu kijana mdogo kumpokea Yesu
is serving Christ, and he's leading his family to Christ.
na anaongoza jamii yake kwa Kristo.
Those, yes, give the Lord a hand clap for that,
Ndiyo Bwana anastahili kupewa sadaka ya makofi kwa ajili ya hiyo,
because that was a time and season.
kwa sababu hiyo ilikuwa nyakati na majira.
I am now facing another time or another season of my life.
Sasa wakati wanakumbana na majira mengine na nyakati zingine katika maisha yake,
I will be retiring
atakuwa karibia na stahafu
from full-time ministry as a pastor
kutokana na ule huduma wa kila wakati pale kama mchungaji,
to do what God's called me to do.
kufanya kile ambacho Mungu amemwita afanye.
I'm really not too sure yet
Sina hakikisho haswa sasa kile ambacho anataka kutoka kwangu, lakini nataka niwe wazi kwa Roho Mtakatifu, amina,
what he wants from me, but I want to be open to the Holy Spirit and be trained
na nifundishwe
to do what he's called me to do.
kufanya kile ambacho ameniita nifanye.
I believe he told me I would be traveling more.
Anaamini alikuwa amemwambia atakuwa anasafiri sana sana.
Okay. At my age, I will be traveling more.
Katika umri wake huu atasafiri zaidi.
Can you believe that? Can you believe that?
Unaweza amini hayo?
Because you need to be aware that no matter how old or how young you are, God may take you places to where you never thought you would be.
Lazima uamini na ukuwe na tahadhari ya kwamba hata kama umemzeeka sana, Mungu atakupeleka mahali ambapo hata huwezi jua na utakuwa kule.
And if he has spoken to you through a dream
Na kama ameongea na wewe kupitia ndoto,
or through someone else through a prophetic message,
kupitia kwa mtu mwingine, kwa ujumbe wa kiunabii,
keep that in front of you all the time.
kila wakati yuko mbele zako,
You see, years ago,
utatumika kwa Bwana
before I really started full-time ministry,
kabla aanze huduma wa kupatikana pale kila wakati.
a lady came to our church,
Kuna binti ama dada alikuja kanisani mwao,
and this is what she prophesied over me.
na hiki ndicho alitabiri juu ya maisha ya mtumishi wa Mungu: nimekuita uhubiri, kufundisha,
I've called you to preach, to teach, to prophesy,
kutabiri,
To lay hands on the sick and they will recover.
Kuwekea mikono wagonjwa nao watapata kupona,
And I will send you to the nations.
nami nitakutuma kwa mataifa.
At that time, I had never been out of Ohio.
Wakati huo alikuwa hajawahi toka katika ule mji ambao wanaishi.
Bishop Anguko from Kakamega
Na sasa Bishop Onguko kutoka Kakamega
was living up the street from our church.
alikuwa anafika kule kwa kanisa lao.
He was staying there for just a time.
Angekuwa anaishi kule kwa muda,
He invited me to come to Kenya,
akamwalika aje Kenya,
to Kakamega to speak.
Kakamega ili ahudumu.
I couldn't believe it.
Hangeamini.
I left by myself. I came here, just me.
Alikuja yeye peke yake.
I didn't have Chris and I didn't have Pastor Al with me.
Hakuwa na Kristi na hata yule mchungaji mwingine Al.
I didn't have my husband with me.
Hakuwa na mume wake pamoja naye.
But it was a season of my life to get me into missions,
Lakini ilikuwa majira katika maisha yake ya kumwingiza katika tume,
to get me into traveling.
kumweka katika kusafiri.
And after that,
Baada ya hayo
he has taken me to Honduras and to Mexico.
amempeleka Honduras na kule Mexico.
And I believe he's going to take me to other places even in my old age.
Na naamini atampeleka mahali pengine hata katika uzeeni.
So I want to encourage you older people.
Nataka kuwahimizeni enyi nyinyi watu wote.
God's not done with you yet.
Mungu hajamalizana na wewe bado.
And I want to speak to you younger people.
Nataka kunena nanyi haswa vijana.
Don't be stopped. Don't be distracted by anything. Just be led by the Holy Spirit, because he will take you places, like I said before, that you never thought you would go.
Usichanganywe na chochote kile, lakini iweni hapo mkatumike na Roho Mtakatifu, mtaenda mbali jinsi nilivyosema nilipotangulia.
I never thought I would be in Kenya.
Hakuwahi wazia kwamba siku moja atakuwa Kenya.
I never thought I'd be in Busia.
Hakujua kwamba atakuwa kule Busia.
But Bishop George,
Lakini Askofu George
he and I, it was a divine appointment.
yeye na yeye walikuwa na mkutaniko wa kitaua.
Because when I met him,
Kwa sababu alipokutana naye
it was his first time in the U.S.
ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda kule Marekani.
He was supposed to be in Minnesota.
Alitakana awe Minnesota,
And what happened, the arrangements got changed.
lakini kile kilichotukia mpangilio ukabadilika.
The pastor at the time
Mchungaji wakati ule
wasn't able to receive him because he was on vacation.
hakuweza kumpokea kwa sababu alikuwa ameenda kupumzika.
So the elder of our association,
Kwa hivyo yule mzee wa ushirika wao
his name was Jim Anderson,
jina lake ilikuwa James Anderson,
and he called me and he said, could you receive Bishop?
akampigia simu akamwambia tafadhali kampokea askofu.
I said, oh, yes, we can.
Akasema ndiyo tunaweza.
And he came and he stayed at our home
Akaja na kukaa katika boma lao
for a week before he went to Minnesota.
kwa juma mzima kabla aende kule Minnesota,
He then invited me to Busia,
na baadaye akamkaribisha Busia
knowing that I knew someone in Kakamega.
akijua kwamba anamjua mtu Kakamega.
Now I know also Bishop Kefa,
Sasa amemjua Askofu Kefa
another divine appointment.
na pia wengine ambao wana mkutaniko wa kitaua.
There are so many things. The times and seasons of my life
Kuna vitu vingi, majira na nyakati za maisha yake.
have blessed me.
Membariki.
They have brought men from Kenya
Meleta watu kutoka Kenya
that have large ministries
ambao wameanzisha huduma
here in this country.
hapa katika taifa hili.
I am humbled
Amenyenyekea
in the Lord
katika Bwana
because he's allowed me to house these two men.
kwa sababu alimruhusu akaribishe hao wa ndugu wawili
As well as people from India and Ghana
na hata watu kutoka kule India na Ghana na kule Mexico.
and Mexico.
And even people from the Vietnam.
na hata watu kutoka Vietnam.
The Lord has called me
Bwana amemuita
into different seasons and times.
katika majira tofauti na nyakati zilizo tofauti,
And I want to give a word to you
na anataka kutupa neno kutoka kwa Biblia ama kwa neno.
from the Word. Let's turn to 2 Timothy first. 2 Timothy
Tugeukie kwanza katika Timotheo wa pili mlango wa 4,
chapter 4. And I think I'll be ready. Or we'll start with verse 1.
tutaanza na mstari wa kwanza.
And this is what the Word of God is speaking to us.
Hivi ndili neno la Bwana linatunenea.
I charge you in the presence of God and of Christ Jesus, who is to judge the living and the dead, and by his appearing in his kingdom, preach the word, be ready in and out of season, reprove, rebuke, and exhort with complete patience and teaching. For the time is coming when people will not endure sound teachings, but having itching ears, they will accumulate for themselves teachers to suit their own passions, and will turn away from listening to the truth and wander off into myths. I'm going to stop there.
Nitatamatishia pale, wacha nisome katika lugha ya Kiswahili. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya na uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
It says here, be ready in season and out of season.
Inasema hapa, iweni tayari kwa majira na nje ya majira.
If you're ready in season and out of season,
Wapo uko tayari kwa majira na nje ya majira,
that means you've been trained.
inamaanisha kwamba umeshaandaliwa,
You have become mature,
umefanyika mkomavu
and you're ready for that season.
na umetayarika kwa ajili ya majira hayo.
He also says that in that season,
Pia anasema kwamba katika majira hayo,
I believe this is what he's saying to me anyway,
naamini haya ndiyo ananiambia hata hivyo,
as a pastor and as a believer,
kama mchungaji na mtu aaminie,
we are responsible
sisi tunajukumika
for helping others to mature in the Lord,
ama kuwajibika kwa kuwasaidia wengine waweze kukua katika Bwana,
to get them ready for their times and seasons.
tuweze kuwaandaa kwa majira yao na nyakati zao.
And so we need to reprove,
Tunastahili kuwakosoa, tuwakemee, tuweze kuwarekebisha
rebuke, exhort, and be complete with complete patience.
na kuwafanya na kuwa na subira kamilifu.
How many of you know
Ni wangapi wetu wanajua?
that many of us are not patient,
Wengi wetu hatuna subira,
but the Lord is teaching us to be more patient,
lakini Bwana anatufundisha tuwe na subira kabisa,
especially when we're helping to train other people,
haswa tunaposaidia kuwafundisha ama kuandaa watu wengine,
especially when we want to see other people mature in the Lord,
haswa tunapotaka kuona watu wengine wakikua katika Bwana,
because maturity
kwa sababu ukomavu ndio kitu tunahitaji.
is what we need. You know, each step we take in the kingdom,
Unajua, kila hatua tunayochukua katika ufalme
there should be a lesson in it.
lazima kuwe na funzo ndani mwake,
And in and out of season,
ndani na nje ya majira.
we need to know
Twapaswa kujua
that When we face these different situations,
Tunapokumbana na hali hizi tofauti, tunaweza jiuliza,
we can ask ourselves, what lesson have I learned?
je, nimejifunza somo lipi?
So when we learn that lesson,
Wakati tunapojifunza somo hilo, tunaweza songa mbele sasa.
we can move forward. That is why sometimes we have to reprove and rebuke people.
Ndiposa wakati mwingine tunapaswa kukosoa na kukemea watu.
Remember, when we are disciplined by the Lord, it's because He loves us.
Unajua, wakati tunapewa nidhamu naye Bwana ni kwa sababu anatupenda.
When we are reproved and rebuked
Wakati tunakosolewa na kukemewa
by our leaders or somebody that truly loves us and is teaching us,
na viongozi wetu ama kwa mtu ambaye anatupenda hakika na anatufundisha,
we should realize that they really and truly love us.
lazima tutambue kwamba hakika wanatupenda,
Because if not,
kwa sababu kama sio hivyo
they would let us do what we always do.
watawacha tufanye kila kitu ambacho tunafanya kila wakati.
We won't grow, and we won't help other people grow
Hatutakuwa na pia hatutawasaidia watu wengine kukua,
into their season.
kuingia katika majira yao.
Are you getting what I'm saying?
Je, tunapata kile ambacho anasema?
If you're getting what I'm saying, wave your hand.
Kama unapata kile anasema, punga mkono wako.
Do you love the people
Je, unawapenda watu
that surround you
ambao wamekuzingira ama karibia na wewe?
enough to reprove
Unaweza kuwafundisha na kuwakemea,
and rebuke them, to teach them
kuwafundisha
and to mature them?
na uwasaidie waweze kuwa katika ukomavu.
That will take patience.
Hiyo itatakana uwe na subira ama uvumilivu.
I'm going to take this to another place
Itachukua hii mahali pengine,
because, you see, the Lord is coming soon.
kwa sababu unajua kwamba hivi punde ama karibu Bwana yuaja.
And we have to be ready for every time and season.
Lazima tuwe tayari kwa kila majira na nyakati.
In 1 Corinthians chapter 5, if you want to turn there,
Kama unaweza geuka pale Wakorintho wa kwanza mlango wa 5
starting at verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
Now concerning the times and the seasons, brothers, you have no need to have anything written to you, for you yourselves are fully aware that the day of the Lord will come like a thief in the night. While people are saying there is no peace and security, then suddenly destruction will come upon them as labor pains come upon a pregnant woman, and they will not escape. In verse 4 it says, "But you are not in darkness, brothers, for that day to surprise you like a thief. For you are called children of light, or children of light, children of the day. We are not of the night or of the darkness. So then let us not sleep as others do, but let us keep awake and be sober."
Niwie radhi, ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 5. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiapo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza.
Jesus told us
Yesu alituambia
that he didn't know when the end times were coming.
hakujua wakati ambapo atakuja.
He said it was up to the Father.
Alisema hiyo ilikuwa juu ya Baba.
So we don't know when he's coming back.
Kwa hivyo hatujui siku ajapo Yesu.
We know that Jesus is coming back at the end of the times.
Tunajua nyakati za mwisho Yesu yuaja tena.
And so we look around us to see what's happening.
Tunaangalia tuone ni yapi yanayojiri,
The times and the seasons.
nyakati na majira.
And what I mean by that is
Ninachomaanisha kwa hayo ni hiki:
we need to go back to the book of Daniel,
lazima turejelee kitabu cha Danieli.
to how he prophesies
Ona akitabiri ya kile ambacho kitakuja.
of what's to come. Not only our spiritual eyes
Sio tu macho yetu ya kiroho,
to be aware of what is happening around us,
macho yetu ya kiroho yajue kile ambacho kinatendeka katika mazingira yetu,
but our physical eyes need to see what's happening
lakini pia macho yetu ya kiasilia lazima yajue kile kinatendeka
all over the world.
duniani kote.
As we know, there's floods,
Tunajua kuna mafuriko,
and there's also tornadoes
kuna pia mambo ambayo inaendelea, kuna tetemeko la ardhi,
and earthquakes. But yet, too, we are told to watch Israel.
na pia tunaambiwa tuangalie Israeli.
What is happening around Israel?
Ni nini inatendeka kule Israeli?
The fighting the people that are coming against Israel.
Vita na watu wanaoinuka dhidi ya Israeli.
I know you're all aware of the war with Iran.
Je, mnatambua kuhusu vita vile ambao wako nayo na Iran?
That is one country that's coming against Israel.
Hiyo ni taifa moja ambayo inainuka dhidi ya Israeli.
There'll be many other countries coming around Israel
Kutakuwa na mataifa mengine mengi ambayo itainuka dhidi ya Israeli
and to fight and destroy Israel.
kupiga vita na kuharibu ama kuangamiza Israeli.
We know the reason why, right?
Tunajua sababu ni ipi, ndio?
How many of you know the reason?
Wangapi wanajua sababu?
Let's lift up. I want to see your hand. Why do they come against Israel?
Inua mikono juu. Mbona wanainuka dhidi ya Israeli?
Some of you know and some of you don't know. It's because it's a called nation for God
Wengine wetu tunajua na wengine hatujui. Ni kwa sababu huo ni mji ulioteuliwa na Bwana kuanzia mwanzo.
from the very beginning. Evil wants to destroy good.
Uovu unataka kuharibu kitu chema,
But you and I have been given the authority
lakini wewe na mie tumepewa mamlaka
to push back the darkness.
kusukuma giza.
Are you willing to make the sacrifice
Amen. Je, uko na utayari wa kufanya dhabihu ama kujitolea
for your time and on your knees
kwa wakati wako uwe magotini
to fight against the evil,
kupigana vita dhidi ya uovu, kuisukuma irudi kule,
to push it back, and to take authority, because we've been given the authority through Jesus Christ?
na ukatwae mamlaka, maana tumepewa mamlaka kupitia Yesu Kristo.
He told his disciples in Luke 10:19,
Akawaambia wanafunzi wake katika Luka 10:19,
I've given you authority to trample upon serpents and scorpions and over all the power of the enemy.
nimewapa mamlaka kukanyaga juu ya nyoka na nge na nguvu zote za adui,
And by no means,
na kwa njia yote ile hakuna kitakachowadhuru.
nothing will hurt you. So be aware of the time and the seasons.
Kwa hiyo iweni macho mkatambue nyakati na majira,
Be watchful in prayer.
mkawe waangalifu katika kuomba.
That will get you through the times and the seasons.
Amen. Hiyo itakupitisha kwa majira na nyakati,
Whether it is personal times and seasons
hata kama ni majira na nyakati zako binafsi
or the times and seasons of the coming back of Jesus Christ.
ama nyakati na majira ya ujio wa pili wa Kristo Yesu.
Be ready.
Iweni tayari, muwe macho
Be watchful. And know that the Lord
na mjue kwamba Bwana atakuongoza.
will guide you. But you have to quiet yourselves to hear his voice.
Lazima utulie ili usikie sauti yake,
And you also, as you hear his voice,
na pia unaposikia sauti yake
you have to obey.
lazima utii sauti yake,
Because Jesus says
kwa sababu Yesu anasema
That if you love me,
Iwapo unanipenda,
you will obey my commands.
utatii amri zangu.
So as I close this morning,
Ninapotamatisha asubuhi ya leo,
be ready for your times and seasons.
iweni tayari kwa majira yenu na nyakati.
Seek the Lord with all your heart
Tafuteni Bwana kwa mioyo yenu yote,
and know that he will guide you and direct you.
na mjue ya kwamba atakuongoza na kukupa mwelekeo.
Amen.
Amina.
Amen.